Hizi ni sheria tano ambazo unatakiwa kuzifuata endapo haupendi kuona biashara yako ikifa au ikiangamia mapema sana. Namba moja, epuka kuweza kuchanganya urafiki na biashara yako. Kwenye biashara yote ambayo unaifanya, urafiki isiwe ni sehemu ya biashara yako, lakini rafiki yako aweze kuwa ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kufanya biashara na wewe. Unajua kwa sababu gani nasema hivi? Ni kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa vijana wengi kwa sasa hivi, biashara nyingi ambazo tunazianzisha zinakufa kwa sababu ya kuweka urafiki zaidi ya kuweza kufanya biashara. Namba mbili, lazima uweze kuzingatia kama unavyoajiri watu kwa wepesi au kwa mchakato ambao inawezekana ni wepesi kwenye biashara yako, vile vile iweze kuwa rahisi kwako kuweza kufukuza wafanyakazi ambao unaona wanaleta hasara au ni liability kwenye biashara yako. Hili ni kosa ambalo tunasema waajiri wengi au wafanyabiashara wengi huwa tunalifanya kwa kuweza kuwa na huruma badala ya kuweza kuangalia potential wafanyakazi kwa kuzingatia malengo ya biashara yako ambayo unaifanya. Unaajiri mtu lakini unaona kabisa kwamba huyu mtu haelekei katika mwelekeo wa malengo ya biashara yako, lakini bado unaendelea kumkamata na anaipa hasara biashara yako. Kwa kama unavyoajiri, vile vile lazima uweze kuweka mfumo rahisi wa kuweza kufukuza au kuweza kuondoa wafanyakazi ambao unaona sio potential kwenye biashara yako. Namba tatu, hakikisha unajua pesa inayoingia na kutumika kwenye biashara yako. Yaani, moja kitu ambacho ni cha msingi sana kwenye biashara yako ni kuweza kuangalia pesa ambayo inaingia kwenye biashara yangu ni pesa kiasi gani na imetoka kwenye bidhaa zipi, lakini pesa inayotumika imetumika kwenye maeneo gani na kwa sababu gani. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kujua.